Hatuwezi kupangua, yatubidi kukubali, kukubali na kushukuru jalia. Maumivu ya kitanzi hatuoni yake dawa, na huwa bila ganzi. Ajali ikitokea wanatutoka vipenzi, ghafla kutuachia, mshangao na simanzi, kwa huzuni tukalia. Mili hukosa balazi, nguvu zikatuishia, akili kigugumizi. Je wapi pa kuanzia? Zikazima zao njozi zile walo jiwekea, ajali ndo kichochezi, yote haya hutokea kwa kasisi mesheheni, wenzetu teketea, tumuombe ni Manani ulinzi kutuwekea. Wengi wetu tweamini wazazi hutangulia, tukajenga na imani na umri huchangia, ukweli tushabaini na sasa twashuhudia, mwana enda kaburini, baba mama hubakia, umri wakatiani, bila kuifunga ndoa ni vigumu kuamini, ila ndo ishatokea ajali barabarani, wengizisha waondoa, usione kwa fulani na kwako huenda ikawa swali tuji ulizeni, kipi kina pelekea hazipungui kwa nini kukichaza zidi pia. Ajali ni chanzo yapaswa kujua, kwenye vingi vifo ulemavu pia, na pia ni funzo la kuzingatia, kwetu ukumbusho inapotokea. Ajali ni chanzo yapaswa kujua,